Kweli nimekaa siku nyingi nikisikiliza hili tatizo la gonjwa hili la uviko 19. Watu kweli tukiangalia wanahangaika,
Katika mwezi wa 4 watu wamekwisha sana. Humu humu mnahama, mnakwenda kuzika kule, mnakwenda kuzika kule.
lakini baada ya kuendelea wataalamu kutupa yale mafundisho na kupata uelewa zaidi, mimi kwa kweli nafsi yangu iliniambia kwamba ni chanje.
Katika mwendelezo wa kutoa elimu ya chanjo dhidi ya uviko 19, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa kushirikiana na shirika la Doctors with Africa wametoa elimu katika maeneo tofauti ya mkoa wa Shinyanga na kufanikiwa kuchanja makundi maalum.
Viongozi wa ngazi ya jamii waliandaliwa wakiwemo maafisa watendaji wa kata, maafisa watendaji wa vijiji, viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali, watu maarufu pamoja na viongozi wa makundi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Walihamasishwa wakafundishwa ni jinsi gani ya kuweza kuwafundisha watu wengine ili waweze kukubali kupata chanjo ya uviko 19. Changamoto kubwa ambayo inajitokeza ni watu wengi hasa maeneo ya vijijini kutokuwa na elimu ya kutosha ya uviko 19.
Lakini kadiri ya elimu umo tuleje tubahamasisha bakanogile abananchi bayelelwa taratibu shinisho mpaka ni haha ini, yani umwitikio gwa kuchanja abanhu bachangije bingi sana.
Mimi mwanzoni yani nilikuwa na ule woga kupata chanjo, lakini nilikuja kuhamasika nikakubali. Baada ya kuchanja niliona mabadiliko yako tofauti, vile nilivyokuwa najisikia naumwa na sasa hivi nipo tofauti. Maana kifua kilikuwa kinanisumbua, sasa hivi sikisikii tena, mbavu zilikuwa zinabana, usiku nilikuwa nashindwa kupumua vizuri, lakini sasa hivi sisikii. Mafua nayo yalikuwa yananikamata mara kwa mara, sasa hivi sisikii, pamoja na kikohozi na chenyewe sijakisikia tena.
Baada ya kuchanja mimi nijisikia tu yani kama vile kamkono kanaumauma tu pale, kama chanjo ile ya kawaida kwamba ya ujauzito. Na mimba yangu nilea vizuri mpaka ukafika wakati wa kujifungua, na kazi nilikuwa napiga, sijakata siku moja mpaka nimejifungua, siku ya kujifungua.
Mimi na mke wangu sisi tuko tumeshachanja tayari, kwa sababu faida ya kuchanja tulielezwa na hasara ya kuto kuchanja pia tulielezwa. Sasa sisi tulichagua moja, bora tuchanje. Kazi ilikuwa ni mtindo mmoja, sijasikia kuumwa mkono wala nini.
Maafisa maendeleo ya jamii, watendaji wa vijiji na watu maarufu, hawa wamekuwa mfano mzuri kwa jamii inayowazunguka.
Ni kama alivyofanya Rais wetu Samia Suluhu, alifanya maamuzi ya kwamba achanje kwenye sehemu ya umati wa watu. Ndio maana na mimi nilichanja mbele ya wananchi wangu ili nipate hamasa kubwa na wao wajue kwamba chanjo ni kweli.
Wengi walikuwa wanahofia kwamba wakichanja watakufa, wengine hawatopata uzazi, wengine walikuwa wanahofia kwamba kama upande wa wanaume walikuwa wanahofia kupoteza nini, nguvu za kiume. Lakini kadri tulivyokuwa tunaendelea kuhamasisha, watu walikuwa wanaamka na kukubaliana na chanjo.
Mimi nimechanja. Vilevile pia nipo kwenye mahusiano na mahusiano yangu yanaendelea vizuri na ninatarajia kupata mtoto.
Mimi mwenyewe najitoa kama mfano kwenye jamii kwamba jamani, chanjo ni salama, haina shida yoyote. Mimi mwenyewe nishachanja na kitambulisho hiki hapa.
Nilichanjwa kama kawaida, sijaona tatizo lolote na nilifanya kazi zangu kama kawaida.
Chanjo ya uviko 19 ni njia sahihi ya kujikinga na uviko 19.
Mpaka sasa inakadiriwa kuwa asilimia 14 tu ya wananchi wote wamechanja. Lengo la serikali ya mkoa wa Shinyanga ni kuhakikisha wananchi wanapata chanjo kufikia asilimia 80 ili kupunguza uwezekano wa maambukizi ya virusi vya korona.
Na washauri watu wote walioko eneo langu, walioko maeneo tofauti tofauti wajitokeze kwenda kuchanja, kwa sababu chanjo ya korona ni kwa ajili ya usalama wako na watu unaowapenda wanaokuzunguka.
Haina madhara yoyote, pia inatolewa bure bila gharama yoyote.
Ninachowaomba tu serikali ya mkoa na serikali za halmashauri wasichoke kwenda vijijini na wasichoke kuwa na mikakati madhubuti ya kusogeza huduma ya chanjo miongoni mwa jamii na pia vijana wa rika la kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Elimu hii ya chanjo ya Uviko 19 ilifika shule na vyuo mbalimbali ikiwemo Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto Shinyanga, ambapo pamoja na mambo mengine wanafunzi walipata chanjo ya Uviko 19. Tumsikilize mkurugenzi wa shirika la WEDS linalofanya kazi zake mkoani Shinyanga, Bwana Charles Deogratias, akielezea malengo ya kufika chuoni hapo, ingawa waliopo hapo wengi wao ni wataalam wa afya.
Kwa majina anaitwa Charles Deogratias, ni mkurugenzi wa shirika la WAIDS. Tumefika leo chuo cha Kolandoto tukiwa na programu ya warsha katika vyuo vyote vya Shinyanga mjini. Na lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kupima uelewa na kujua uelewa wa vijana haswa walioko vyuoni katika engo ya afya ya uzazi, vile vile maambukizi ya virusi vya ukimwi, pia chanjo ya uviko 19, vile vile na elimu ya kujitambua, maana yake stadi za maisha. Lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kupima uelewa wao cha kwanza, na vile vile kuweza kurekebisha kitu ambacho ni sahihi, maana yake kutoa taarifa sahihi, maana yake kuna misinformation ambazo wao wanakuwa wanazipokea kutoka kwenye vitu vingi, kuna media, kuna jamii, kuna watu, na tukiangalia wao ni the main ambassador wa jamii ambao tunawategemea kwa kiasi kikubwa. Ndiyo maana matarajio yetu makubwa ni kuwajenga wao ili wanaporudi kwenye jamii kwanza wawe na right information kuhusu afya ya uzazi na vingine ambavyo tumevizungumzia. Lengo kubwa ni ujumbe sahihi katika masuala ya afya ya uzazi, vile vile katika maambukizi ya virusi vya ukimwi ikiwa ni pamoja na matibabu yake, pia ugonjwa wa uviko 19 ikiwa ni pamoja na chanjo zake, na pia jamii kujitambua, kujua ni kipi ni sahihi na ipi ni taarifa sahihi kwa ajili ya kuzingatia katika swala zima la afya zao. Kikubwa tunaamini vijana ni watu ambao ni the main character katika jamii, ambao wao ni wana receive information na wao wanatoa information. Na tunawaamini vijana kwa kiasi kikubwa kwa sababu tunaamini wamesomeshwa, wana elimu ambazo wazazi wetu, watu wetu hawajaweza kuzipata. Kwa hiyo tunaamini wao wakiwa na taarifa sahihi ya kile kilichopo, maana yake watarudisha taarifa sahihi pia kwenye jamii. Na changamoto kubwa ni kutokuwa na taarifa sahihi kwa baadhi ya vitu ambavyo tumeviona kwa vijana. Tukitolea mfano katika uviko 19. Maana yake kuna taarifa ambazo wao wanazipokea ni nyingi ambazo hawajui ni ipi taarifa sahihi. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuweza kuwapa taarifa sahihi ili wao wapeleke taarifa sahihi kwenye community. Afya ndio kila kitu. Unapoona kwamba kuna taarifa fulani madaktari au wataalamu wa afya wanazingatia kuhusu swala la afya, hakuna mtaalamu wa afya ambaye anazungumzia kwa ajili ya kupotosha afya yako. Lengo kubwa ni kujenga afya na kuilinda afya yako. Kwa hiyo tujitambue kwa ajili ya kuilinda afya yetu.
Uhamasishaji wa chanjo ya Uviko 19 ilihusisha wanafunzi kwa lengo la kupata maoni juu ya huduma ya chanjo ili kutoa fursa kwa jamii kuongeza uelewa. Wanafunzi hao wanatoa mrejesho wa elimu waliopata katika warsha hiyo ya elimu ya Uviko 19.
Kwa majina yangu naitwa Jetruda Tungu, ni mwanafunzi wa Kolandoto Chuo cha Afya mwaka wa pili, kozi ya pharmacy. Nikizungumzia kwa upande wa afya ya uzazi salama, nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kuna magonjwa ambayo yanapatikana katika mfumo wa uzazi. Unaona? Vile vile katika afya ya ukimwi nimejifunza vile vile njia ambazo zinasababisha mtu anapata ukimwi. Vile vile katika COVID-19 nimejifunza vingi. Vile vile nimejifunza kuna aina ngapi ya chanjo. Vile vile nimejifunza uviko chanzo chake ni nini. Pia nimepata elimu zaidi kuhusu chanjo. Mimi mwenyewe kwa vile nilikuwa mgumu kuhusiana na chanjo, kupitia elimu hii ya leo nimehamasika na nitahamasisha na wengine zaidi wapate chanjo za uviko 19. Tukianza na wanafunzi kuhusiana na ukimwi, ni kwamba wanafunzi tunatakiwa tujilinde, tulinde miili yetu, wadada tusijirahisi. Hata kama ukizidiwa zaidi unahitaji kutumia kondomu.
Vile vile katika Uviko 19 kuna imani potofu ambazo zinaendelea. Mfano kwa baba au wakaka wanasemekana kwamba wanakosa nguvu za kiume, ni kitu ambacho sio kweli, au imani mbalimbali kwamba unaweza ukapata hii chanjo ukapata vitu mbalimbali, lakini sio kweli kwamba chanjo ni salama kwa afya zetu.
Kwa majina naitwa Peace Zenobi Sisaya, ni mwanafunzi wa chuo cha sayansi za afya Kolandoto, ninasoma pharmacy, niko mwaka wa pili. Nimefurahi leo walivyokuja hapa kutufundisha kuhusu uzazi, afya ya uzazi na COVID-19 pamoja na ukimwi. Tumejifunza mengi ikiwemo mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumeshachanjwa, nimechanjwa actually. Kwa hiyo nimefurahi kwamba na wengine wamepata kujua umuhimu wa chanjo na uzuri wa kuchoma chanjo tofauti na vile ambavyo walikuwa wanaambiwa na watu wengine. Ili ufanikiwe, ili uwe na maisha mazuri, lazima uwe na afya bora. Na tumeona watu wengi walikuwa wanakufa kwa sababu ya kukosa, yani kwa sababu ya huo ugonjwa. Kwa hiyo niliona ni muhimu nichanje ili niwe safe mimi pamoja na kizazi changu.
Jina langu naitwa Daniel Elias, ni mwanafunzi wa chuo cha sayansi za afya Kolandoto, niko mwaka wa tatu katika kozi ya uuguzi na ukunga. Leo hii katika semina ambayo imekuja hapa chuoni kwetu tumeweza kufundishwa vitu viwili vikubwa, ambapo cha kwanza ni kuhusiana na ugonjwa huu wa sasa corona au COVID-19, lakini pia tumeweza kujifunza kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Sasa katika semina hii kuhusiana na vitu viwili hususa katika ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona ni ugonjwa ambao watu wengi kwa sasa wanajaribu kusahau, lakini ugonjwa ambao upo. Kwa hiyo tunahimiza kutokana na elimu ambayo imepata kupitia semina hii, ugonjwa wa corona ni hatari. Hivyo basi tunawaasa watu, wananchi, ndugu, marafiki kwamba ni muhimu tupate chanjo katika kipindi hichi cha sasa ambapo ni kipindi ambacho ugonjwa huu unaenea kwa kasi sana, maana ndio kipindi ambacho watu wengi wanajisahau. Kwa hiyo chanjo hii haina madhara, ila faida zake ni kwamba itakuwezesha wewe ambaye umepata chanjo hii, endapo utapata ugonjwa huu hautakuja na kasi ile ambao ni sawa na mtu ambaye hajachanjwa. Kwa wewe hapo ambao umepata chanjo hii ya Uviko 19, kasi ya ugonjwa huu utakuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo itakusaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kuhusiana na upande wa VVU au ukimwi, tumeweza kujifunza vitu mbalimbali, namna ambavyo tunaweza kujikinga na ugonjwa huu. Njia ziko nyingi sana. Kwa mfano kwa wenza tumeweza kujua kwamba kama mimi naweza nikamlinda vipi mwenzangu, kuna njia mbalimbali, mfano kinga. Kwa hiyo nawahimiza sana ndugu jamaa, marafiki, muweze kufika katika vituo vya afya, muweze kupata elimu kuhusiana na afya zetu, pia muweze kupata chanjo. Chanjo hii ni salama kabisa, haina madhara. Tuachane na zile stories za mtaani za kwamba ukipata chanjo ya Uviko 19 utapatwa na matatizo, mfano matatizo ya nguvu za kiume au utaweza kupata kuugua. Hapana, matatizo haya sio kweli, yaweza kukupata pindi ambapo utakuwa umepata chanjo ya Uviko 19. Chanjo ni salama kabisa. Kwa hiyo karibuni katika vituo vya afya muweze kupata chanjo hii. Asanteni.
Kwa majina naitwa Isaac Paul Daudi, ni mwanafunzi wa chuo cha afya Kolandoto. Ninasoma kozi ya uuguzi na ukunga, nipo mwaka wa tatu. Katika siku ya leo tumebahatika kupata semina ambayo imeweza kutufundisha vitu viwili vikubwa ambavyo ni masuala ya Uviko 19 na hili janga kubwa ambalo limezoeleka duniani, swala la ukimwi. Kitu ambacho tumeweza kujifunza leo katika habari ya Uviko 19, kwanza huu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa kasi zaidi hapa duniani. Kwa hiyo kitu ambacho tumeweza kujifunza leo ni ugonjwa ambao una kinga na una chanjo. Kwa hiyo mimi kama mwanafunzi ambaye nahusika na hii keria ya afya, mimi ninawahasa ndugu jamaa na marafiki katika jamii yetu ambayo inatuzunguka tupate hii chanjo ili tuweze kuelimika zaidi na tuweze kuwafundisha wengine. Kitu kingine, tuendelee kujikinga na huu ugonjwa kwa kuvaa barakoa, kwa kusikiliza taarifa ambazo zinatangazwa kwenye maredio, taarifa ambazo zinatangazwa kwenye television kuhusiana na huu ugonjwa. Lakini kitu kingine tumeweza kujifunza habari za ukimwi. Ni ugonjwa ambao watu wengi sana hapa duniani wameuzoea au ni ugonjwa ambao limezoeleka. Lakini sisi tunasema unaweza ukachukua hatua kujikinga na ugonjwa. Sana sana tumejifunza habari za wenza, jinsi gani ambavyo wanaweza kujikinga, vijana jinsi gani ambavyo wanaweza kujikinga. Tukasema Ni rahisi zaidi kuhudhuria kwenye vituo vyetu vya afya kupata elimu mbalimbali kuhusiana na ugonjwa. Kwa ujumla tumejifunza habari za Uviko 19 na habari za ugonjwa wa ukimwi. Tusogee katika vituo vyetu vya afya tupate elimu zaidi kuhusiana na huu ugonjwa. Huu ni ugonjwa ambao umezoeleka, ambao ni ugonjwa wa ukimwi. Kwa sisi kama watu wa afya tunawashauri au tunaishauri jamii ambayo inatuzunguka iweze kusogea katika vituo vyetu vya afya, iweze kupata elimu zaidi kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Habari za kuenezwa huu ugonjwa, kuna tetesi nyingi sana watu wanajijengea katika mawazo yao na fikra mbaya kwamba haya ni magonjwa ambayo yanaweza yakatuathiri au yanaweza yakatufanya sisi tukawa dhaifu zaidi. Mimi cha kuwashauri zaidi ni kwamba tupate ile chanjo ya Uviko 19. Hii ni chanjo ambayo itatusaidia endapo ikatokea ukapata maambukizi. Maambukizi yatakuwepo, lakini hayatakuwa ya kasi kama ambavyo utakuwa hujachanja. Lakini zaidi ya hapo utakuwa umeimarisha afya yako, umeimarika kiafya zaidi kuhusiana na kupambana na huo ugonjwa. Lakini kitu kingine ambacho mimi naweza nikasema kwetu sisi vijana ambao tunaishi katika jamii yenye huu mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, mimi naweza nikawashauri kwamba tuendelee kujikinga zaidi na huu ugonjwa wa corona, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa, unaambukizwa zaidi kwenye mikusanyiko. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza tuendelee kuvaa barakoa.
Joseph Kilonge ni mwanafunzi wa uuguzi katika chuo cha sayansi za afya Kolandoto. Nimeweza kuhudhuria kwenye semina ya mafunzo ya Uviko 19 na kujikinga dhidi ya maambukizi ya ukimwi, pia huduma ya uzazi wa mpango. Unaweza ukajikinga na hii ugonjwa, hii janga la Uviko 19 kwa kuweza kupata chanjo yake ya Uviko 19 na ikakusaidia baadaye usiweze kupata maambukizi ya Uviko 19 kwa kasi kama ilivyo awali. Mimi niliweza kupata chanjo ya Uviko 19 hapo awali, na pia japokuwa ingawa leo nimeweza kujifunza vitu vingi zaidi kuhusiana na chanjo hiyo, lakini mimi kwa binafsi nimeweza kufanikiwa kupata chanjo ya Uviko 19. Kipindi ambacho sijaweza kupata chanjo ya Uviko 19 ni tofauti sana na hiki kipindi ambacho nimepata chanjo ya Uviko 19. Kwanza awali kabla sijapata chanjo ya Uviko 19, kwanza nilikuwa na uoga, na pili ukisikia zile taarifa za mtaani kwamba chanjo haifai, hivyo nilikuwa naogopa sana. Lakini pia nikiangalia katika kipindi kile nilikuwa ni msumbuliwaji sana wa mafua, nilikuwa na kukohoa kohoa, lakini unaambiwa usiende, labda ni hali ya kawaida, ni hali ya kawaida. Lakini baada ya kufikia uamuzi wa kuamua kwamba hebu ngoja na mimi tu niende sasa, ingawa nilikuwa sina elimu kubwa zaidi kwa huko pale, nilienda nikapata chanjo ya Uviko 19. Tangu siku ile na kuendelea, nilishangaa nikajikuta haya masuala ya kikohozi cha mara kwa mara nini yakapotea, nikaona kumbe ni ina msaada zaidi. Kiuhalisia tangu nimepata chanjo ya Uviko 19 hakuna madhara yoyote ambayo nimeshaweza kuyapata kutokana na chanjo hiyo, ingawa ni zaidi tu imeweza kuniongezea tu uimara zaidi wa afya yangu. Lakini napenda kuasa jamii inayonizunguka na jamii ambayo inanisikiliza, hakuna madhara yoyote unaweza kuyapata kutokana na chanjo ya Uviko 19. Wito wangu na rai yangu kwa wanafunzi na jamii inayonisikiliza, naomba kuwashauri waende wakapate chanjo. Kwa kweli chanjo ni msaada, chanjo ni kinga, na chanjo inakuimarisha zaidi. Kwa hiyo hivyo nawashauri wakachanje kwa wingi, wajitahidi, waache kusikiliza maneno ya mtaani kwa sababu chanjo ni msaada.
Kwa majina naitwa Mwasiti Robert Madaa, natokea Chuo cha Sayansi za Afya Kolandoto, ni mwanafunzi wa Clinical Medicine mwaka wa kwanza. Kwa upande wa COVID-19 nilijifunza yani precautions precaution to be taken ili nisiwe infected na huu ugonjwa. Kwa mfano labda kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, kuchanja chanjo ya uviko 19, kuna kuvaa barakoa na vitu vingine. Marafiki zangu ningependa kuwashauri na wenyewe twende tukachanje chanjo ya uviko 19.
Sasa ninachotaka kusema ndugu zanguni, sisi ni mabalozi, tunatakiwa tuwe mabalozi wa wengine. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umetimiza wajibu wako.
Wajibu wako ndio.
Umetimiza wajibu kama Kama mwananchi wanasema kuna usemi huo unasema dunia inaanza kuisha au maisha yetu yanaanza kuisha pale tunapokaa kimya kwenye mambo ya msingi.
Kuishe.
Kweli.
Yaani unaona mwenzio unatakiwa umsaidie, umwambie, lakini ukakaa kimya.
Msaidie, umweleweshe ili aende kuchanja.
Kwa hiyo afike maamuzi yeye mwenyewe, aamue kuchanja au kuto kuchanja, ila wewe utakuwa umetimiza wajibu, ili mwisho wa siku usije ukajilaumu kwamba mbona sikumshauri, amefika ameumwa, amepelekwa kwenye mitungi kulala.
Kuchanja au kuchanja. Ehe. Mbona sikumpa ule ushauri, amefikia hatua ameumwa mitungi kabisa kabisa.
Na matibabu ya mitungi unajua si chini ya milioni 2.
Cheki sasa.
Sasa
Kama ni ng'ombe kwenye zizi unauza mpaka wanaishi.
Ni hela ndefu zinaisha mpaka unachanganyikiwa.
Watu walikuwa wanatumia mitungi mpaka. Alafu serikali inavyowapenda inasogeza huduma mpaka kaya.
mpaka nyumbani, yaani mpaka tumekuja
Hapo jamani,
Kabisa.
nyumbani kama
huduma hii za kaya ulema.
Ule hapana, hapana.
Ule mayani yana kweli hata
Yaani inakuwa sio, inakuwa sio.
Basi serikali inawapenda sana watu.
Yaani vizuri mno.
Na kuna wale ambao tumejaribu kuambia, anasema mimi bado ikifika siku nitaamua. Unaweza kuona ile siku ya kuamua yeye kuchanja haijafika, ugonjwa umeingia,
Haijafika. Ugonjwa unaingia mapema.
yaani ndio anaanza kujilaumu.
Na ule uamuzi unakuwa ulikuwa bado hujafanyaje?
Na gari yetu leo.
Hujaamua. Na ugonjwa sasa unakuja mapema.
Mazungumzo yakiendelea baina ya afisa maendeleo ya jamii mkoa wa Shinyanga Bwana Tedson Ngwale, Dr. Edith Kwezi kutoka shirika la madaktari na Afrika, yaani Doctors with Africa, pamoja na wananchi, ikiwa ni utekelezaji wa azma ya serikali ya uhamasishaji wananchi kwa kupita nyumba hadi nyumba. Lengo ni kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa katika maeneo mbalimbali bila gharama yoyote ili kufikiwa na huduma ya chanjo ya Uviko 19 na kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Utoaji wa elimu ya ugonjwa wa Uviko 19, namna unavyoambukizwa, madhara yake, sambamba na njia za kujikinga na maambukizi ya Uviko 19, ikiwa ni pamoja na wananchi kuhamasishwa kuchanja chanjo ya Uviko 19, imesaidia sana kujenga uelewa kwa jamii na kufanya wananchi kuchukua tahadhari na uamuzi wa kuchanja. Hata hivyo, chanjo ya Uviko 19 imeonekana ndio njia bora zaidi ya kisayansi ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 ukilinganisha na njia nyingine za asili, kama unavyoshuhudia watu mbalimbali, wazee, vijana, wanawake, wanaume na makundi mengine wakiendelea kupata chanjo kwa ajili ya kulinda afya zao, tofauti na hapo awali ilipodhaniwa kuwa chanjo hizo zina madhara kwenye mwili wa binadamu. Utoaji wa elimu ya ugonjwa wa Uviko 19, namna unavyoambukizwa, madhara yake sambamba na njia za kujikinga na maambukizi ya Uviko 19, ikiwa ni pamoja na wananchi kuhamasishwa kuchanja chanjo ya Uviko 19, imesaidia sana kujenga uelewa kwa jamii na kufanya wananchi kuchukua tahadhari na uamuzi wa kuchanja. Hata hivyo, chanjo ya Uviko 19 imeonekana ndio njia bora zaidi ya kisayansi ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 ukilinganisha na njia nyingine za asili, kama unavyoshuhudia watu mbalimbali, wazee, vijana, wanawake, wanaume na makundi mengine wakiendelea kupata chanjo kwa ajili ya kulinda afya zao, tofauti na hapo awali ilipodhaniwa kuwa chanjo hizo zina madhara kwenye mwili wa binadamu. Naye mkurugenzi wa shirika la WEADO linalofanya kazi zake mkoani Shinyanga kutetea haki za wanawake, watoto na wazee, Bi Eliasenya Nko, ameeleza kuhusu Uviko 19 na kuhamasisha wananchi hasa kundi la wazee kupata chanjo ili kujikinga, kwa kuwa wazee wanakinga mwili dhaifu ukilinganisha na kundi la umri wa vijana na ni rahisi kushambuliwa na kirusi cha ugonjwa wa korona pamoja na magonjwa mengine nyemelezi na hata kupoteza maisha.
Naitwa Eliasenya Mko, ni mkurugenzi wa shirika la WEADO linalofanya kazi hapa mkoani Shinyanga kutetea watoto, wanawake na wazee. Uviko 19 ni ugonjwa wa kuambukiza ambao uliingia miaka ya nyuma, ilisikika na kufika kwetu kwenye mwaka 2020. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unaambukizwa na virus. Na ugonjwa huu nilianza kusikia hapa nchini mwaka 2020. Ugonjwa huu unaambukiza kutoka mtu mmoja hadi mwingine kwa njia ya kama ukishika majimaji ya mtu labda amepiga chafya, au saa nyingine kwa kumgusa mtu na mtu ambaye tayari ana ugonjwa huo ukapata jasho au majimaji ya aina yoyote, au kwa njia ya hewa, kama umekaa karibu na mtu ambaye tayari ana maambukizi akikohoa, na wewe huenda ukapata ugonjwa kama huo. Kutokana na tulivyoeleweshwa na wataalamu wa afya ni kwamba huu ugonjwa umekuwa ukiambukizwa pia kwa watu ambao kinga zimekuwa dhaifu, hasa makundi kama ya wazee. Tunavyojua wazee, kinga kutokana na umri mkubwa, kinga zimepungua. Lakini pia na makundi mengine yanaweza yakaambukizwa, ila wazee ni kundi lililoko kwenye hatari ya kupata uviko 19 kuzidi wale watu ambao bado wana kinga, wana nguvu na kinga nzuri. Kwa maana hiyo, wazee wanatakiwa kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu, na serikali hivi karibuni imefanya juhudi za kuleta chanjo ambayo inasaidia kupunguza makali ya uviko. Ilipofika mwaka 2021, mwaka jana, tulipata habari kuwa chanjo inafika Shinyanga. Tulihamasishwa na mimi kama mzee niliamua kwenda kuchanjwa katika hospitali ya mkoa. Kwa hiyo mimi nimechanjwa, na nilipopata hiyo chanjo sijaona shida yoyote iliyonipata, kwa sababu tulikuwa tunatishiwa kwamba ukichanja hii utapata, ina matatizo mengi. Kwanza wengine wanasema muda mfupi tu unaweza ukaafa baada ya miaka 2. Wengine wakawa wanasema inapunguza nguvu za kiume. Wengine wanasema kwamba hii chanjo haisaidii lolote, lakini kutokana na wataalamu ni wazi kwamba tumeeleweshwa pia kwamba unapopata hii chanjo, hata kama ukipata maambukizi haiwezi kuwa makali. Na kweli tumeshuhudia kwamba kama mtu hajapata chanjo kabisa ni tofauti na mtu amechanja. Kwa hiyo inasaidia kupunguza makali ya uviko 19. Ili kujikinga na ugonjwa huu wa uviko 19, kwanza kabisa ni kuvaa barakoa ili kuzuia kama kuna mtu anakohoa, anapiga chafya, hautaweza kupata maambukizi. Lakini pia kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni, kuchukua tahadhari kutosalimiana kwa mikono. Lakini pia nyingine ndio hiyo kuchanjwa, nayo ni mojawapo. Chanjo ilipoingia kulikuwepo na wasiwasi sana, kwa sababu pamoja na kwamba serikali ilifanya jitihada kuelezea manufaa ya chanjo, lakini wengi kutokana na kusikiliza vyombo mbalimbali au watu wanaosema madhara ya chanjo kwenye mitandao wapi, wengi walikuwa na wasiwasi, hasa vijana hawakuonyesha nia hasa ya kuchanja. Kwa mfano binti yangu alikuwa anasema yeye ana hofu kuchanja, lakini mimi wakati ule mimi nilipoanza nilipoenda kuchanja. Na Wazee nao kuna changamoto hasa iliyopelekea wazee wengi wanakuwa hawana nguvu, wanashindwa, hawana kwanza usafiri kwenda kwenye vituo vya afya, kwa sababu mwanzo ilikuwa chanjo haijaenea kila mahali, ilikuwa sehemu kubwa kwenye vituo vya afya, hospitali za wilaya na za mikoa. Kwa hiyo wazee kutokana na afya zao na umri wanashindwa kufikia chanjo, lakini kadri hamasa ilivyoendelea, chanjo sasa inatolewa mpaka kwenye ngazi ya jamii. Na tangu nilivyochanja sijaona tofauti yoyote katika mwili wangu kiafya, naendelea tu vizuri. Tena imetusaidia kwa sababu vitu kama tulivyokuwa tunatumia kinga kama tangawizi kuongeza kinga, imetusaidia hata kutusaidia saa nyingine kutibu magonjwa kama mafua. Na afya yangu ni nzuri, sijaona badiliko lolote tofauti na pale mwanzo ambapo sijachanja. Afya yangu iko vizuri, kwa hiyo si kweli kwamba chanjo ina madhara kwa mtu yoyote, hata kwa wazee. Kwa hiyo nawaasa tu wazee wenzangu wote tuendelee kuchanja, chanjo zipo. Tunatoa shukurani kwa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kuleta kutuwezesha kupata chanjo karibu kila kituo cha afya, dispensary, kila sehemu zipo. Ni mtu tu ajitume, na sasa hivi zipo hata chanjo ya nyumba kwa nyumba, wanatoa wale wahudumu wa afya vijijini. Kwa hiyo kila mnawasihi wazee wenzangu wote tuhakikishe tunapata hii chanjo ili kujikinga na ugonjwa huu wa Uviko 19.
Makundi mbalimbali ya vijana, wazee, jeshi la polisi, scout, viongozi mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla nao wapo mstari wa mbele kuhamasisha jamii kwa kutoa elimu ya chanjo ya Uviko 19 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga, huku tahadhari zote za kujikinga na maambukizi zikichukuliwa na wananchi wengine wakiendelea kupata chanjo kutoka kwa wahudumu wa afya. Dr. Edith Kwezi kutoka shirika la Doctors with Africa akishirikiana na wananchi wa maeneo tofauti ya mkoa wa Shinyanga wameendelea kuhamasisha wananchi kupata chanjo ya Uviko 19.